Rais wa Marekani Donald Trump hivi sasa amekuwa akizungumza sana na waandishi wa habari, na siku ya jana amezungumza na waandishi wa habari akiwa pale White House nchini Marekani. Trump ameweza kugusia mambo ya Urusi na kumgusia rais wa Urusi Vladimir Putin. Sasa Trump ameweza kusema nini kumuhusu rais wa Urusi? Cha kufanya ni kubonyeza tu alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku, na bila kupoteza muda. Rais wa Marekani Donald Trump anasema rais wa Urusi Vladimir Putin anayeogopa Marekani lakini hana hofu yoyote na Ulaya, akisema kuwa nguvu za NATO zinatokana na jeshi la Marekani. Na nukuu maneno yake, "Putin anatuogopa," Trump alisema. "Anayeogopa Marekani na jeshi ambalo lilijengwa na mimi katika muhula wa kwanza." Mwisho kunukuu.
You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear. He has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first
Trump aliyasema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati akitoa ripoti ya misheni yake ya Epic Fury huko Iran. Mpaka hapo utagundua kwamba Trump anajifagilia kwamba Putin anamuogopa sana yeye na jeshi ambalo amelijenga yeye, lakini sio NATO, kwa sababu NATO imejengwa sana na jeshi imara la Marekani, ndio maana NATO ikafika hapo. Kwa hivyo jeshi ambalo linaogopwa zaidi ni jeshi la Marekani na Putin anaogopa Marekani. Hayo ni maneno ambayo anayazungumza Donald Trump, lakini Vladimir Putin yeye ni kama amekaa kimya tu, anatazama kile ambacho kinaendelea, hajasema chochote mpaka hivi sasa. Ametulia anamwangalia Trump vile ambavyo anazungumza. Trump hivi sasa amekuwa ni mzungumzaji mno. Trump hivi sasa amekuwa ni rais ambaye kila muda anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho anakiona yeye kina tija upande wake, lakini pia kwa watu ambao wako upande wa Marekani. Maoni yako ni yapi? Unahisi hiki ambacho anakizungumza Trump ni kweli kwamba Putin anamuogopa yeye, analiogopa jeshi la Marekani, lakini pia uimara wa NATO ni kwa sababu ya jeshi la Marekani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.